Mambo vipi mtazamaji wangu, karibu sana karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote zile ambazo wewe ulikuwa haujawahi kuzipata simu yote ile. Na hapa bwana utaweza kupata zile update za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotaka kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, nikusihi tu kwamba na nikwambie tu kwamba TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wameendelea kufanya vyema sana katika industry yao, katika mziki wao, kwa sababu siku zote TanashaDonna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanaelewa kitu gani ambacho wanakifanya, na ndio maana ameendelea kupata mafanikio makubwa sana, kwa sababu kila mtu anapenda kuona kitu kizuri na kila mtu anapenda kuona kazi nzuri. Kwa hiyo kazi nzuri ndio ambayo TanashaDonna Oketch imekuwa ikimweka mjini kabisa, na kuhakikisha kwamba anafanya kile kitu ambacho yeye kama yeye anakuwa different, anakuwa tofauti na wenzake wote. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuweza kwa kweli kuweza kubamba soko la Afrika, lakini pia soko la Tanzania, lakini pia soko la Kenya. So kitu hiko hapo kimekuwa kikubwa sana na kikimpa mafanikio makubwa sana TanashaDonna Oketch. Na kitu hiko hapo sio kwa sababu kimeweza kutokea tu from nowhere, but TanashaDonna Oketch ameweza kufanya kazi kubwa sana, lakini pia ameweza kufanya mambo mengi sana, na ndio maana mpaka sasa hivi unaona ana pia katika tuzo mbalimbali za Afrima. Kama unajua kabisa Afrima yupo katika two nomination ambazo ameweza kumentioniwa pale na atakuwepo na mastaa kibao, lakini wasanii wengine ambao wapo wanawake wenzake ni watu kama akina Akothee, lakini pia Nandy, Maua Sama, wapo wengi wengi, Sho Madjozi kutoka kipande cha South Africa, wapo wengi wengi, na kitu hiko hapo kinaonekana ni ule ukubwa ambao TanashaDonna Oketch amekuwa akiwa nao. Bwana, tunaona kabisa DiamondPlatnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa na tofauti kubwa naye sana sasa hivi, baada ya kusemekana kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi zile ambazo yeye ameweza kuimba na Zuchu. Kwa hiyo kitu hicho hapo kimeweza kuleta mambo mengi sana, na watu wengi wakisema kwamba DiamondPlatnumz tuhuma za wizi ama kuiba kazi za watu haujaanza leo. Tuliona way back ya Chibaba alilalamika kwamba alishawahi kuibiwa kazi na DiamondPlatnumz, watu kibao, lakini tuliona pia mahusiano yake hayakuwa mazuri kati ya DiamondPlatnumz na Alikiba, na pia Alikiba akasema kwamba ameshawahi kuibiwa penseli yake. Kwa hiyo tunaona kabisa DiamondPlatnumz anahusishwa na vitu vya wiziwizi vingi sana, na kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti na kimekuwa akishutumiwa sana kutokana na kitu hiko hapo. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kibaya sana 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 kwa upande wake, kwa sababu shutuma za wizi siku zote zimekuwa so nzuri, lakini so nzuri kwa sababu inakuwa inashusha brand yake, lakini lazima ufahamu kabisa pia DiamondPlatnumz ni mtu ambaye anapenda kiki. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia kwamba umemwibia kazi yake, lakini kwake yeye ni kama kiki na anajiamini kinoma noma. Ni kwa sababu gani nakwambia hivyo? DiamondPlatnumz ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mtu mkubwa, ni mtu ambaye ameshakuwa msanii mkubwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na haki au ukawa na kila kitu ambacho unaonekana kabisa ni haki yako, lakini kutokana tu na kwamba wewe hauna power kuliko DiamondPlatnumz, basi kikakutokea kile ambacho kinaweza kukutokea. Bwana, TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za kweli anaonekana yupo ngangari, lakini anaonekana ni mtu ambaye yupo strong enough. Unaambiwa female always are stronger, lakini kwa TanashaDonna Oketch ni more than stronger female, kwa sababu tunajua vile ambavyo yeye amekuwa akivifanya ama yeye ambavyo amekuwa akizungumza, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameweza kumwataki DiamondPlatnumz moja kwa moja, kutokana kwamba na ile ambayo ilisemekana kwamba yeye ameweza kumuibia nyimbo yake, lakini baada ya kumwataki DiamondPlatnumz yeye hakuweza kujibu, lakini aliweza kuja na nyimbo moja ambayo ilikuwa inaitwa Ongeza, ambayo hiyo nyimbo ya Ongeza ameweza kuongea vitu vingi sana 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 sana, kwamba yeye TanashaDonna Oketch alikuwa anampenda sana, basi yeye kama Yeye walikuwa ndani wanagombana, yeye kama yeye sijui alikuwa anasubiri ndizi ziive, lakini mwisho wa siku zikaoza. Aliweza kuongea maneno mengi sana, lakini nyimbo hiyo hapo inaonekana kabisa ni nyimbo ambayo imetoka kwa sababu ya TanashaDonna Oketch, lakini watu wengi wakiamini kumbe TanashaDonna Oketch ana uwezo wa kugombana na Diamond Platnumz wakiwa ndani, kwa sababu aliweza kusema Diamond Platnumz kwamba katika nyimbo hiyo hapo ugomvi hauishi wanapokuwa wao, lakini akasema yeye kama yeye aliamini kabisa yeye ni wakufa na kuzikana naye. Basi na akaongea vitu vingi, lakini pia akazidi kusisitizia kwamba mtu huyo hapo ambaye inaonekana kabisa ni TanashaDonna Oketch anasababisha kwamba yeye anatukanwa, kwamba yeye anafanyiwa vile. Kwa hiyo akamwambia kama yeye anaona kabisa moyo wake unalizika kufanya hivyo, basi aongeze, na ndio maana nyimbo yenyewe inaitwa Ongeza. So Diamond Platnumz inaonekana kabisa kumuogopa TanashaDonna Oketch, kumwataki ile face to face, bali anatumia nyimbo kuweza kumwataki, ambapo nyimbo hiyo hapo iliweza kutoka jana asubuhi kabisa na mapema, baada ya vile vijembe vingi sana kuweza kuhappen kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. Bana, nikwambie tu kwamba vitu hivi hapa vimekuwa vikiumiza sana watu wengi kati ya ugomvi wa TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wanaamini kabisa ukaribu ama ile relationship ama ile interaction ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch lazima itabaki tu na haiwezi kuisha na haiwezi kuondoka, kwa sababu always TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz ni watu ambao wameweza kuwa na mtoto. Kwa hiyo mtoto ataweza kuunganisha watu hawa wawili. Kwa hiyo hata wakagombana vipi, at the same time Naseeb Junior yupo kwa ajili yao, kwa hiyo lazima atawaunganisha tu. Watu wengi wamekuwa wakiombea vitu vingi sana viweze kuhappen, lakini haya ndio hivyo vimeweza kuhappen, kwa sababu watu wengi wanapenda sana kuona Diamond na TanashaDonna Oketch wanagombana, kwa sababu ni watu ambao wanaonekana kabisa wana mechi, lakini watu ambao wanaonekana kabisa wote wamekuwa na akili, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana wana akili sana, lakini Diamond Platnumz pia ni mtu ambaye anaonekana ana akili sana katika vitu vyake, na ndio maana unaonekana Diamond anafika mbali sana, lakini pia TanashaDonna Oketch ameweza kufika mbali kwa muda mfupi sana. Hajaweza kufika mbali eti from nowhere tu kwa sababu eti yeye kama yeye ameamua kufika mbali sijui nini, bali lazima ujue kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao wanamtegemea sana Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mmoja kati ya wanawake ambao wanaamini kile ambacho anakifanya, lakini pia ni mwanamke ambaye anafanya kazi kwa bidii sana ili kuhakikisha kwamba anafika pale ile sehemu ambayo yeye anahitaji kufika. So kitu hiko hapo kimeweza kumgeia mambo mengi sana, na vile vile kimeweza kumgea credit kubwa sana, na vile vile kimeweza kumgea mafanikio makubwa sana, mpaka inafikia sasa WCB wanaanza kumuogopa. Bwana Zuchu naye anajifanya kama vile anataka kumwataki TanashaDonna Oketch. Sasa Zuchu kwa TanashaDonna Oketch una nini? Kulinga huko kuio. Bana, mtazamaji wangu nikwambie tu kwamba vitu kama hivyo vina happen kwa sababu tu ya ukubwa wa mtu, lakini pia ustaa wa mtu, na ndio maana vitu kama hivyo hapo vinaendelea ku happen. Ngoja tuone kwamba kizu hiki hapa kitaweza kuishia wapi kati ya hili bifu la Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch, kwa sababu sisi yetu ni macho tu na kuhakikisha kwamba tunakusogezea kila kitu ambacho kina happen kwa mastaa hawa hapa. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako bana, lakini time yako pia ya kuweza kudrop comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa.